يا طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان، والجد والتشمير تسمو الأمم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad khatamal anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa nasallallahu ta'ala yufaqihana fid din wa yu'allimana at-ta'wila wat tafasir wa yarzuqna ittiba'a ya arhamar rahimin. Allahumma akrimna bi nuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahmi ya arhamar rahimin. Katika darasa lililopita tuliingia katika aghradhu at-tashbih. Kwa nini ule mshairi ama anayetoa kasida anakuja na tashbihati? Ndio darasa tulilozungumzia katika kipindi tulichopita. Tukapata kwamba kuna aghradhi kama sita. Yaani ule mshairi anapokuja na shairi lake basi anakuwa na malengo miongoni mwa haya sita. Tukasema ima ni kubainisha imkani almushabbah, kuonesha kwamba hichi anachotaka kukifanyia tashbihi kinawezekana, si ndivyo? Tukaambiwa na hii tutaifahamu vipi? Idha kana almushabbah qabla idha kana alhukmu qablahu, yani ile hukmu sabiq ghariban, ile hukmu aliyokuja nayo kabla kuleta tashbihi, akili haikubali haraka haraka. Tukatoa mfano mathalan, tukasema wa kam min abin ala bibni dhura sharafin kama alat bi rasulillahi Adnan, kwamba hii hukumu kiasulia sisi tunajua mababa huwa watoto ndo tunajifakhiri na mababa zetu. Baba yangu ni tajiri, huyu atasema baba yangu ni kiongozi wa sehemu fulani. Lakini sasa huyu ameleta aksi kwamba baba ndo anajifakhiri na mtoto, kwamba akili haikubali kwamba hapo amebadilisha maana, kwa ile hukumu imekuwa ni gharib. Kwa hiyo pale alivyoleta tashbihi ni kuonesha kwamba kinawezekana. Akatoa mfano akasema kama alat bi rasulillahi Adnan, kwamba kabila lote la Adnan mpaka kwa kabila lote hili limepata fakhri, limepata ujuu kutokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad ndo wa mwisho katika hili kabila, si ndivyo? Naam. Tukasema pia mshairi anakuja na beiti ama anakuja na shairi kueleza kubainisha hali almushabbah. Kwanza tunafanya mutala rijal, ama tuone tukisoma tunayaacha hapa hapa. Tunasema man dhakara alilma wa zakarahu saluhat dunyahu wa akhiratuhu faadim lililmi mudhakara fa hayatul ilmi mudhakara. Tujitahidini inshallah, hata ukiona mambo ni magumu magumu pitie hivyo hivyo. Anasema atikrawi yaj'alu alhimara faqiha, sivyo? Ukiona uelewi endelea hivyo hivyo, Allah atakupa futuhi baadaye inshallah. Kwa hiyo tukaambiwa pia katika aghradhi nyingine ni bayanu hali. Hii unaifahamu vipi? Ikiwa yule mushabbah kabla ya kuleta tashbihi alikuwa ni majhul. Tukatoa mfano utaposema almu'min, almu'min tufahamu hali yake. Utaposema almu'min ka'abiri sabil au kagharibin au abiri sabil, basi ile tashbihi unajua ni ya kubainisha nini? Ya kubainisha hali. Wakati gani nakuja kubainisha miqdari ama kile kiasi cha hali yake, ikiwa yule mushabbah tunamjua hali yake lakini hatujui kiasi cha hali yake. Utaposema as-sukkaru au hadhihi al-fakihatu hulwatun, tunajua hali tayari kwamba ni tamu, lakini hatujui miqdari ya utamu wake. Utaposema kasukari inakuwa ni miqdari alhali. Ahyanan pia inakuja kueleza takrir, kufanya ithbati ya ile hukumu ama kuibainisha zaidi, na hii utaifahamu ikiwa yule mushabbah majhulu nini maalumu alhali, lakini ile hali yake inahitaji tawdih zaidi na ithbat. Fahamiana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukatolea mfano walladhina innal ladhina du'una min dunihi la yastajibuna lahu bi shay'in illa kabasit kaffaihi ila alma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibaligh, kwamba yule wale wanaomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyekuwa yeye, yani asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi mfano wake, naam, mfano wake ni kama yule mwenye kuonyosha mkono katika maji na hali ya kuwa yale maji yafika katika kinywa chake.
Lakini cha muhimu, mara nyingi abiati zinakuja katika hizi sampuli mbili tulizosoma za mwisho, ambapo ni nini? Tazini na takbih, ima kumsifia mtu ama kuleta yale mabaya, takbih, kutaja sifa mbaya. Fahamiana? Tukatolewa beti ya kuleta takbih, yule bwana anamkashfu mke wake, amwambiaje? Taftahu la kanat faman law raaitahu tawahamta baba minan nari tuftahu. Yani ukimwangalia ule mdomo wake akiufungua utazani ni moto wa jahannam, ndivyo? Inshallah Allah tupe wake wazuri inshallah. Inshallah. Kwa hiyo leo tutaingia katika namudhaj, si ndivyo? Tulishia hapo. Kwa hiyo tulishirikiana kwa pamoja ili tujue darasa limefahamika. Fahamiana? Asema qala Ibn Rumi fi madhi Ismail ibn Bulbul. Sawa? Anasema huyu Ibn Ar-Rumi anamsifia nani? Ismail ibn Bulbul. Ameshasema yamdahu. Kwa hiyo tunajua tayari hata kabla hajasoma beti. Anasema wa kam abin qad ala bibni dhura sharafin kama ala bi rasulillahi Adnanu. Beti tulishalipita lakini talifasiri tu haraka haraka. Wa kam abin, kama pale khabaria kuonyesha takthir, ni wababa wangapi qad ala, wamepata usharaf ama wamepanda kwa rutba, bibni kutakana, albau hapa lisababia, kwa sababu ya watoto yao. Dhura ni sehemu ya juu, mlimani kule juu tunapaita dhura, yani wamepata sharafu ya juu. Kama ala bi rasulillahi Adnan, kama ili kabila la Adnan, Adnan ndo fa'ili ya ala, kama ala Adnan bi rasulillah, kama ili kabila la Adnan lilivyopata sharaf kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo katika namudhaj tutamwambia nini? Imkani, si ndivyo? Tulisema hii ni imkani kwa sababu ile hali yake ilikuwa ni gharibun kwanza. Kisha qala Abu Tayyib fi al-madih ara kulli dhi judin ilayka masiruhu kaannaka bahrun wal muluku jadawilu. Tumefahamiana rijal? Anasema ara kulli dhi judin, naona kila yule mwenye ukarimu, ilaika masiruhu, yani marejeo yao ni kwako. Yani kila ambaye mtu mkarimu unayemjua ama ninayemjua, namuona kwamba fadhila zao zote zinatoka kwako, kwamba hapa namsifia mtu. Kaannaka bahrun, mfano wako kama wewe ndo bahri, wal muluku jadawilu, na wale wengine nini? Jadawi. Unajua mtu unavyofomiwa miana mto mpaka uwe mto kisawasawa, kwamba kuna vichochoro vya maji vinakutana, kwa hivyo vikikutana sehemu moja vina form ama vinaunda sasa mto ama ni bahari miana. Sasa yeye ni kama bahari, kisha vile vipembe vya maji vinavyounganikana ndo muluku. Kwa hiyo yule wa katikati ndo bahari, ndo mtu mwenyewe anasifiwa. Kwa hiyo hapa anasifiwa pia kwa umadihi, lakini kwa ukarimu, lakini wake umezidi zaidi. Kwa hiyo hapa tutamwambia nini? Simefahamika biti ara kulli dhijuni ilaika masiruhu, namuona kila yule mwenye ukarimu marejeo yake ni kwako. Kaannaka bahrun, kama wewe ndo bahri, wal muluku jadawul, lakini ile mifalme mingine ama watu wengine kwako ndo jadawul. Hii itakuwa ni nini? Naam, takriri alhal, takriri alhal. Lakini kwenye kitabu ameandikaje? Ameandikaje? Si ameandika bayanu hal mushabbah. Sasa sisi tutamuuliza bayani hal tuliambiwa tunaijua wakati gani? Bayani hal, ili tujue bayani hal tuliambiwa tutaijua vipi? Ikiwa yule hal mushabbah majhul afahamika, almu'min hatujui hali yake, si ndivyo? Kisha ndo kaleta ile tashbih, basi inakuwa ni bayani hal. Sasa hapa amesema ara kulli dhujun ilaika masiruhu, tayari tunajua hapa anamsifia mtu kwa ukarimu, kwa hiyo tayari tunajua nini hali yake. Kwa hiyo kusema kaannaka bahrun wal muluku jadawulu, ikaleta tawdih zaidi ama ikaleta tathbiti ile hukumu. Kwa ni nini? Taqrir alhal. Wazi rijal? Tunaenda katika tamrini sasa. Anasema bayin algharad min kulli tashbihin fima yati, bainisha malengo ama madhumuni ya kila beti katika hizi abiyati ama tashbih. Qala al-Buhturi nadauta tawadhu'an wa alauta majdan fasha'naka inkhifadhun wa irtifa'un kadhaka ash-shamsu tab'udu an tusama wa yadnu ad-daw'u minha wash-shi'a'u. Wazi? Anasema danauta, dana kufanyaje? Kuwa karibu, sio? Danauta unakuwa karibu, yani unakuwa chini, tawadhuan, kwa ile tawadhu yako. Wa alauta majdan, lakini pia vile vile hapo hapo unakuwa uko juu katika umajidi. Sifa mbili haziwezi kuwa sehemu moja.
Kwamba wewe uko karibu kisha uko mbali. Fahamiana, tuweke akilini. Kisha anasema fashanaka, jambo lako wewe ni khifadhu na irtifaa, yani wewe ni mtu wa kushuka na kupanda. Fahamiana, kadhaka shamsu, namna hii pia vile vile, yarhamukallah. Namna hii pia ashamsu tabudu antusama, jua tabudu liko mbali, antusama katika nini? Sama yasmu ni kuwa juu, sama yasmu. Kwa hiyo hii muawwalul masdar inakuwa ndo fa'il. Tabudu asumu, uko mbali kwa ujuu. Fahamiana. Wayadnu dhau, na ule mwanga wake uko vipi? Uko chini. Dana yadnu minha washi'au, shi'au ni ile mwanga ukipiga katika sehemu ya giza kisha kuna kitobo inakuwa ni nini? Kale kale kamwale. Na ile wanasema huwa ina mwanzo lakini haina mwisho. Fahamiana. Sasa shi'au ndio vile ni mwanga. Fahamiana kwamba jua liko mbali katika ujuu lakini ule mwanga wake unatufikia. Sasa hii tutamwambia ni nini? Kwa maana ameleta sifa mbili ambazo ni mutadhaddain, sio? Juu kwa juu na kwa chini kwa wakati mmoja haviwezekani. Kwa hiyo akakuletea kama vile jua liko juu na mwanga wake unatufikia. Kwa hiyo tutamwambia ni nini? Ha? Imkani. Tutamwambia ni nini? Tuandike rijali tusisahau wakati tunafanya mutala. Kwa hiyo inakuwa ni imkani. Kisha anasema qala Sharifu Radhi, uhibbuki ya launa shababi liannani ra'aytukuma fil qalbi wal aini tawama sakanti siwada alqalbi idh kunti shibhahu falam adri min izzi manil qalbu minkuma. Huyu anamsifia binti huyu bila shaka, anasema uhibbuki ya launa shababi liannani, nakupenda launa shababi. Launa shababi maana anasibisha ule ujana, yani ule rangi wa ujana, bado mandhari nzuri, tunajua ushababi, anasema ujana maji ya moto. Liannani raaitukuma, kwa sababu nimeona wawili. Nena nani? Fil qalbi wal aini tawama, yani katika moyo wangu nimeona wawili. Hii tawama nitakuwa kama hali. Raaitukuma tawama, tawama nan pacha. Yasui kusema tawamani wakiwa ni mapacha wawili, yasui pia kusema tawam ni mapacha pia. Umeona? Naam. Kwa hiyo anasema raaitukuma tawamani au raaitukuma tawaman fil qalbi wal ain, yani nimewaona kama mapacha katika moyo wangu na katika macho yangu. Fahamiana? Sakanti siwada alqalbi, ukaketi katika katikati ya moyo wangu. Wanasema katika moyo pia kuna kisehemu kina weusi na pale inakuwa katikati ya moyo. Fahamiana? Ili tufahamu beti vizuri, wanatuambia katika moyo pia kuna sehemu kuna uweusi na ile ndo katikati ya moyo. Fahamiana? Kwa hiyo anasema sakanti sawada alqalbi, umekaa katikati ya moyo wangu. Idh kunti shibhahu idha pali ta'lili, kwa sababu ama kwa sababu wewe umefanana naye. Falam adri min izzin, sasa sifahamu kutokana na izzi ama mapenzi minal izzi manil qalbu minkuma, yani mpaka sifahamu kutokana na mapenzi, ima moyo wangu ndo wangu ama wewe ndo moyo wangu. Mfahamika hiyo? Anasema kwamba kwa mapenzi alionayo yule binti amekaa moyoni mwake, tena katika sawadil qalb, katika katikati ya moyo wake. Sasa mpaka hafahamu ima ule moyo wake ndo wake ama yeye ndo wake. Sisi fahamiana. Sasa hii tutamwambia ni nini? Uhibbuki ya launa shababi liannani ra'aytukuma fil qalbi wal aini tawama sakanti sawada alqalbi idh kunti shibhahu falam adri min izzi man alqalbu minkuma. Takuwa nini? Naam. Takriri. Mwingine? Naam. Ba? Yaani ukitaka kutaja usije kwanza, alafu pia hicho unachokitaja uwe na dalili, kwa maana tulishapeana dalili ukitaka kujua miqdar alhali vipi vipi. Sasa hapa naambia wewe umekaa katika moyo wangu, sijui paka moyo wangu ni wangu ama ni wewe ndo wangu. Sitazini rijali. Si ana mpambo huyo, sio? Naam. Umefahamika? Sawa Muhammad. Maana turudie. Anasema uhibbuki. Uhibbuki, nakupenda, ya launa shababi. Yani anamhutubia yule binti sasa, lakini amefananisha kama launa shababi kwa katika ile enzi za ujana. Fahamiana. Liannani raaitukuma, kwa sababu nimewaona nyinyi, bi maana ameona ile moyo wake na ule ushababu na yule binti, fil qalbi wal aini tawama, yani mmefanana. Fahamiana.
Sakanti siwada alqalbi, mpaka ukawa umekaa katikati ya moyo wangu. Sawada alqalbi hapa tuifasiri kama katikati ya moyo wangu. Idh kunti shibhahu, kwa sababu wewe idh hapa litalil ndo tafasiri uzuri. Idh kunti shibhahu, kwa sababu wewe umefanana naye. Umefanana nini sasa? Umefanana moyo. Fahamiana? Falam adri min izzin, mpaka sifahamu katika mapenzi ama katika kupenda huko. Manil qalbu minkuma, sifahamu moyo wangu ama wewe uliokaa katika moyo wangu yupi ndo moyo sasa. Sifahamika. Kwa hiyo ni tazyin. Nifahamiana? Amempamba kwa sifa za kama moyo, namna alivyokaa katikati, fahamiana, mpaka ajui moyo wake ama yeye ndo moyo. Anasema waqala sahibu kalimatun wadimna. Tulisema nani huyu? Kalimatun wadimna. Tumempita mara ya tatu sasa. Abdullah ibn Muqaffa, sio? Fadlu dhi ilmin wa in akhfahu kalmiski yustaru thumma la yamna'u dhalika raihatahu an tafuha. Anasema tusikilizane kwa makini hapa. Anasema fadlu ilmi wa in akhfahu, mpaka hapo hajafanyaje, hajaleta tashbih mpaka hapo, yani ile fadhli ya yule mtu mwenye elimu, wa in akhfahu, hata akiwa ameificha, mpaka hapo tunajua hali ya yule mwenye elimu hatuifahamu. Anasema kalmiski, mfano wake ni kama miski. Tulishaelezea miski ilivyo na nini harufu yake. Yustar, huwa yenye kufunikwa. Thumma yamna'u dhalika, lakini katika kufunika kule haizuii raihatahu antafuha, ile harufu kutoka. Miski hata ukifunika harufu yake tatoka tu. Ndo fadhili ya mtu mwenye ilmu, hata afiche vipi elimu yake utafahamu tu kwa zile muamala wake, maneno yake, kwa hiyo itafahamika. Kwa hiyo utamwambia ni nini? Naam, bayanu alhal, kwa sababu kabla yake tulikuwa tujafahamu nini hali yake. Tayyib, kisha anasema qala ash-sha'ir wa asbahtu min layla al-ghadati kaqabidhin ala al-ma'i ghanathu furuj al-asabi'i. Bila shaka ni Majnun Laila, tunamkumbuka. Anasema wa asbahtu min layla al-ghadati, nikapambazukiwa na asubuhi katika asubuhi ya Laila, kaqabidhin, fahamiana, kaqabidhin, qabidhin nini? Kukunja, fahamiana, ala almai, kama vile kuyachota ama kuyachukua yale maji, khanathu furuj alasabi, lakini yale maji yanafanyaje? Yawe maji ukiyachukua hivi yanatokea kwa wapi? Katika furuju. Sasa hizo ndo zile penyo furuju alasabi zinatoka katika, kwamba huyu anaongelea kwamba Laila namna ninavyomfuata tunakimbizana, kama maji ninavyoyachukua yanafanyaje? Yananikimbia. Tufahamiana. Kwa hiyo itakuwa nini rijali hiyo? Naam. Anasema asbahtu min laila al-ghadati, yani kapambazukiwa na asubuhi katika asubuhi ya asubuhi al-ghadati na asubuhi. Laila ni jina la mtu, ismu imra'atin. Fahamiana. Kaqabidhin. Naam, kabla hapo tunajua naam, au lisani usiku. Laila hapa ni ismu mar'a. Fahamiana. Maana kasema majnun Laila utakuwa paka hapo tunajua hali ya mushabba. Kwa hiyo kisha anasema qaqabidhun ala alma'i khanathu furuj al-asabi, itakuwa ni bayanul hal. Fahamiana, kwa sababu hali yake kabla yake tulikuwa haijajua. Kwa hiyo gharadhi hapa ni bayanu alhal. Waqala almutanabbi fi alhija. Tulishasikia hija nini? Nakumbuka tulisema hija. Hija, ukishasikia hija unajua tu ile inafuata nini hapo. Kama unataka kusikia madhi unajua ni nini gharadhi yatakuja tazyin. Ukisikia hija takbih, ndivyo hija ni kule kushambulia. Anasema wa idha ashara muhaddithan, tulishaliashiria pia, fakaannahu qirdun yuqahqihu au ajuzun taltimu, akiwa anazungumza na zile ishara zake za sampuli sampuli, fakaannahu qirdun, kama vile huku mnahitaji tawao kwenu nyani, hivyo hivyo kwetu vile qirdun, kama nyani tawao kiuku, au ajuzun, ama mwanamke kizere, huku tunasema kizere, kwetu tunasema kizee. Taltim, anajifanyaje? Anapiga. Kwa hiyo ki aslan ni nini? Takbih. Wazi. Aqala naam, yuqahqi, qahqah ni kucheka cheka kule. Ma hukmu qahqahati fi salah?
Hatuko kwenye fiqh, mtajibu baadaye. Naam, mtajibu baadaye kisha tukamatane uzuri. Anasema waqala Sariyu Rafa li manzilun kawijari dhabbi anziluhu dhankun taqaraba qutrahu faqad dhaqa arahu qala jismi hina adkhuluhu fama amuddu bihi rijlan wala saqa. Sariyu Rafa anatuambia li manzilun, nina nyumba, sio kawijari dhabbi. Kama dhabbi tunamjua kwanza, dhabb yule mnyama ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswahaba alikula lakini hakula, lakini hakuharamisha. Tunamuita nini? Yuru. Sisi tunamuita kenge. Kizungu lizard, sio Kifrenchi. Anasema kawijari dhabbi, wijari sasa ni ile nyumba yake ama lile shimo lake kule. Anasema nina nyumba, nyumba yangu mfano wa nini? Kawijari dhabbi, mfano wake ni kama kinyumba cha nani? Cha yule yuru ama lizard ama nani? Kenge. Anziluhu, ambayo ndo mashukio yangu katika hiyo nyumba. Dhankun, dhankun bimaana dhayiq, ndogo. Taqaraba quturahu, yani zile janibi zake, quturahu ni janibi, zile pembe zake, taqaraba zimekurubiana. Faqad dhaqa, mpaka kadogo, sawa. Arahu qalaba jismi, mpaka naona qalaba. Qalaba ni kufanyaje? Mathalan kuna baadhi ya vitu ukitengeneza unachukua ile shape ya kitu yani mathalan matofali yanatengenezwa vipi? Kuna kile kidude kikitengenezwa kinatoa shakli vile vile ya tofali. Ukitaka la sampuli pia unaweza ukatengeneza kama hizi zilizowekwa hizi, zimewekwa kwenye sehemu kile pale na kiko pale chini, unaweka na ile kila kisha kinatoka sampuli yake. Sasa ndo maana qalaba. Umeona? Kwa ile nyumba kama vile imemchukua jismi yake namna ilivyo, sawa. Hina adkhulu, ninapoingia, fama amuddu bihi rijlan, siwezi kunyosha mguu, wala saqan wala saq. Saq najua huu muundi huu, rijlan ni mguu. Sasa itakuwa nini hapa? Kuna tashbih mbili, li manzilun kawijari adhabi. Ya kwanza itakuwa nini? Bayanu alhali. Tayib, kisha arahu qalaba jismi hina adkhuluhu. Ama pia li manzilun kawijari pia itaweza kaingia takbih, maana hii nyumba ni sio haina sifa nzuri, kwa hiyo itaweza kaingia bayani hali na takbih. Tulisema ina maana ni kuingia ni mbili. Au arahu qaliba jismi hina adkhuluhu itakuwa nini? Ndio hiyo bayani hali na takbih tuseme katika hili beti. Tupo rijal? Naam, tumalizie malizia. Anasema qala Ibn al-Mu'tazz qadirun turajriju amwajahu huyuba ar-riyahi wa marru as-saba idhi ash-shamsu min fawqihi ashraqat tawahamtahu jawshanan mudhhaba. Wallahi nahu ni muhimu sana. Mathalan katika abiati kama hizi ukitaka kufahamu maana zake pangilia zile ama jua i'rab. Fahamiana? Hapa anasema ghadirun. Ghadirun ni mto. Mathalan mto ama maji yatakiwa yenye kupita ghadirun, ama yakiwa yametulia pia ni ghadir. Tunaweza kutafsiri pia mto. Turajiriju ni kufanyaje? Kutikisika yani. Fahamiana? Turajiriju amwajahu. Amwaja katika i'rab utasemaje? Amwajahu. Muhammad. Sasa ndio kigogo nao kule ulathani. Amwajahu itakuwa ni Muhammad. Maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi taqaddama ala fa'ilihi. Huyubu ar-riyah ndo fa'il sasa. Bimaana turajiriju huyubu ar-riyah amwajahu. Huyubu ni nini? Kufanyaje? Huyubu, hububu. Hab ar-rih. Kufanyaje? Kupeperuka. Kwa hiyo hububu riyahi, kule kupeperuka kwa upepo zinafanya yale mauji ama mawimbi yanatetemeka, yanacheza. Wa marru as-saba, hii marru as-saba pia ni ma'tufun ala hubub. Kwa hiyo turajiruju hububu riyahi wa marru as-saba amwajahu. As-saba ni katika pepo za sharq. Maana pia mipepo hizi na majina yake katika lugha ya Kiarabu. Tulishapita kuna saba, kuna nasimu, maana naam. Kwa hiyo tumefahamu hiyo beti ya mstari wa kwanza. Asema ghadirun, ule mto, turajiru amwajahu, unatingishika zile nini mawimbi yake. Hububu riyah, hii hububu riyah ndio fa'il, kwamba zile pepo za Hububu riyah, kupeperuka kwa upepo na tingisha mawimbi, wa marru saba, na kupita kwa pepo pia. Idha shamsu min fawqihi ashraqat, na pindi jua linapokuwa limechomoza katika juu yake, maji tunajua vizuri, likiwa natingishika tingishika, kisha jua likapiga, kuna rangi fulani kwa pale juu, tushaona sijui tuna bahari huko pamiana, maji yakiwa yanatingishika, kisha jua likawa limepiga pale kwenye yale maji, kuna rangi fulani unaona kama dhahabu dhahabu hivi, kama njano njano. Asema tawahamtahu, basi ukiona ile hali utadhania jaushanan mudhhaban, utadhania nini? Dir'i. Dir'i tunajua nguo za vita vile, ama pia lile lingao pia za vita vile. Ile dir'i mara nyingi huwa ni ina pambo pambo, imechorwa chorwa, basi utadhania kama lile lingao la katika vita, mudhhaban, tena limetiwa nini? Rangi ya dhahabu. Wewe kwa hali zote hii mpaka tumesema sema hivyo, itakuwa nini agharad? Iko wazi kabisa. Naam, tazin, ndio rijal, kwamba amwaji napita inavyong'ara kama vile lile dude lilivyochorwa chorwa na rangi nzuri na rangi ya dhahabu, kwa inakuwa ni tazyin. Waqala Sa'id, iko sawa rijal, tunatembea leo, taisha tu kwenye tamrini inshallah, kisha tutakokuja tutasoma tashbihu almaqlub. Sawa, tunaishia kwenye tamrinati hizi. Waqala Sa'id ibn Hisham al-Khalidi min qasidatin yasifu fiha khadiman lahu. Tumeshaelewa kwanza, anasema Sa'id ibn Hashim al-Khalidi katika kasida yake anamsifia khadim. Khadimun nan, kijakazi. Anasema ma huwa abdun lakinahu waladun khawalanihi almuhaimin as-samadu wa shadda azri bihusni khidmatihi fahuwa yadi wadhira'u wal'adhudu. Anasema ma huwa abdun, yani msimdhanie kama ni mtumwa, lakinahu walad, yani lakini kama mtoto wangu, si mtumwa lakini ni mtoto, yani mtoto wangu. Khawalanihi, yani amenibadilisha, almuhaimin samadu, zile hali zimembadilisha akawa ni almuhaimin. Maana almuhaimin katika asmaullah, almuhaimin maana yake, almuhaimin maana yake ni kwa maana ya karibu ni mutahakim, yule mwenye kuhukumu, mwenye kusimamia hukumu za vitu. Kwa maana as-samadu ya katika jina ya Mwenyezi Mungu, lam yalid wa lam yulad, qul huwallahu ahad Allahu as-samad. As-samad ni yule mwenye kutegemewa. Kwa hiyo bimaana huyu kijakazi amembadilisha huyu akawa kama mwenye kumhukumu na akawa ni mwenye kumhitajia katika kila jambo. Washadda azri bihusni khidmatihi, na akanisaidia. Ukisikia shadda azri ni kufunga kibwebwe tunasema miana, lakini katika maana yake ni kama vile unasaidiwa katika vitu. Nabiullahi Musa alisemaje? Washdud bihi azri qai usabihaka kathira. Kwa hiyo ile ashadda azri yani kama kupewa msaada fulani. Washadda azri bihusni khidmatihi, yani akawa amenipa msaada kwa ule uzuri wa kunifanyia kazi uzuri, ama kwa kunihudumikia. Fahuwa yadi, basi mfano wake ni kama yadi. Tunajua yadi ni wapi? Yadi. Wadhira'u, dhira'u ni mpaka wapi? Mpaka hapa. Wal adlu, adlu mpaka wapi? Mpaka hapa. Kwa hiyo amemfananisha kama yadi wadhira'u wal adlu. Fahamiana? Kwa hiyo tutamwambia ni nini gharadhi yake katika hii tashbih? Tazyin. Na pia utaweza kuingiza bayanul hal, ma huwa abdun, ma huwa abdun, hatujui hali yake, lakinahu. Fahamiana? Tunaziona ngumu lakini sahal wallah, ukipitia zile tulizokiana dhabit za kufahamu utafahamu. Tumalizie, anasema waqala al-Ma'arri fi shaybi washababi. Ma'arri anatuambia katika nini? Katika uzee na ujana. Anamwambiaje? Khabirini madha karihti min ash-shaybi fala ilma li bidhanbi al-mashibi adhiya'u an-nahari am wadhu al-lu'lu am kaunu kathaghri al-habibi wadhkur li fadla ash-shababi wama yajma'u min manzari yaruqu wa tiban. Hapo nini? Khadruhu bil khalili am hubbuhu lilghai am annahu ka'aishi al-adib. Anasema khabirini, hii ni amri kumwambia mwanamke, hebu nieleze kwa nini mnauchukia uzee? Kwa nini? Na kiasli hakuna mwanamke anapenda kizerezere, hata akimwona mume wake ameshaanza kuzeeka, yale mapenzi sio kama Si ndivyo? Sasa wanamwambia khabirini, hem tupe habari, madha karihti min ashaibi, kwa nini mnachukia ule uzee? Ashaibi ni zile mvi. Kisha kuna almashibi. Almashibi ni wakati wa ule uzee. Sasa nimefahamiana? Kwa hapa anasema limadha karihti min ashaibi, kwa nini mnachukia zile mvi? Fala ilma li bidhambi almashibi, kwa sababu mimi sina ilmu kwa nini mnatukana ule uzee. Fahamiana? Anasema sasa adhiyau nahari, ama kwa kuwa zile mvi zimefanana kama mwanga wa mchana, am wadhu lulu, ama ule uwadhihi wa kitu kinachong'arang'ara, am kaunuhu kathahri alhabibi, ama imefanana kama thahri. Thahri ni mdomo wa mwanamke mzuri akifungua meno meupe mashallah, umefahamiana? Kathahri alhabibi, ama kwa sababu ule weupe wake umefanana kama thahri alhabibi. Wadhkur li fadla alshababi wama yajma'u min mandhari wa yaruqu wa tiba, anasema basi nitajie fadla za shababu, ule ubora wa ujana, wama yajma'u, na kile kinachokusanya, min mandhari, katika mandhari. Mandhari pia tunatafsiri kwa Kiswahili. Yaruqu, yaruqu bimaana inaoleta staajabisha ama inayoleta mshangao, wa tibin, na inaofanya uzuri. Maana nitajie fadla za ushababu zilizokusanywa katika ushababu, katika mandhari nzuri zinazoleta istijabu. Kisha anasema khadruhu bil khalili, khadruhu bil khalili, yani ile khiana kwa yule kipenzi, am hubbuhu lil ghayyi, am kwa sababu penzi lake katika al ghayyi ni yule mtu dhalal, mtu ale al ghayy. Allah, ndivyo. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Sio al baghi pia ni nini? Ni al ghayy. Am annahu ka'aishi al adibi, am kwa sababu ule uzeni kama maisha ya adib. Adibu nan? Adibu jam'i mufrad, jam'i yake ni udaba, wale washairi. Na washairi zamani walikuwa maskini maskini yani, maana wao paka waimbe paka wapewe pesa, sio leo, si ndio? Au kwa sababu yale maisha ya kizere kama maisha ya mtu al-adib, fahamiana. Kwa hiyo paka hapo mambo yote ya gharadhi yake ni takbih, si ndivyo? Kwa sababu anautaja ule uzee kwa ubaya, kwa hiyo itakuwa ni takbih. Naam, tutaishia ya mwisho. Asema mimma yunsabu ila Antara. Tunamjua Antara. Antara alikuwa ni kijana huyu ambaye mama yake aliolewa na Sayyid. Fahamiana? Aliolewa na nani? Yani mama yake alikuwa ni mtumwa, na yule tunajua zamani mtumwa anaweza kuingiliwa, kwa hiyo akawa amezalikana Antara. Sasa yule bwana pia alikuwa na usharafu katika kaumu yake, alikuwa na usharafu na ukubwa katika sharafu katika kaumu yake. Na Antara, huyo Antara sasa alikuwa hali yake yani baba yake mara amwamili kama mtumwa kwa sababu mama yake bado mtumwa, na alikuwa na binti ammi yake anataka muoe, lakini hajaruhusiwa kwa sababu hajulikani ni mtumwa ama ni huru. Umeona? Ile kaumu yake ilikuwa inaamiliana naye kama vile yani hawampi kadiri yake, lakini alikuwa ni mtu shujaa sana. Ikitokea vita wanamuita. Na tulisoma beti moja pia kule wakati qalladatni al-layali sijui na nini, siku akipata na mashida wananiita, lakini kushatulia wana habari na mimi. Sasa mmeelewa kidogo. Sasa sikilizana, anasema wa ana ibn Sawad, wa ana ibn Sawad. Na Antara alikuwa ni katika jamii ya tuseme Afrika ama sisi. Anasema ana ibn Sawad al-Jabini. Jabini ni hii paji la uso, bimaana yani Mwafrika, yani ana ibn Sawadi, mimi ni kitoto ama ni mtoto wa mtu mwenye paji la uso. Kaannaha, hapana msifia mama yake sasa, yani anaona kama mama yake ndo anamzuia kuwa huru na nini. Anasema kaannaha dhibun tarara, mfano wake ni kama dhib, mbwa mwitu yule. Tarara, amechungwa fi nawahi almanzil, katika zile pande za nyumba. Fahamiana. Asaqu minha mithlu saqi naamatin, ile nini saq nitaje nini muundi ule muundi wake sasa, muundi wa nani? Wa mamake. Mithlu saqi naamatin, mfano wa saqi ya naama, ama mfano wa muundi wa naama. Naama nani? Ana shingo ndefu, miguu pia mirefu, flamingo, si ndio? Na ile miguu yake membamba kweli kweli. Kwa hiyo katika hii tashbih utaona tu tayari hapo kuna mambo mambo hapo.
Kisha asema asaqu minha, ile muundi wake, mithlu saqi naamatin, mfano wa muundi wa mbuni. Mbuni bwana, mimi nasema nani? Flamingo. Flamingo sana sana kwa kwenye maji maji. Flamingo nani? Mbuni ndo naamati. Washaru minha, na nywele zake, mithlu habil fulfuli, mfano wa pilipili manga. Sisi nywele zetu sio ndefu, nywele zetu hizi za kujifunga funga hivi. Kwa hiyo kwa anasema nywele zake kama habil fulfuli. Kwa hiyo hii kiasili itakuwa ni takhbih. Wazi rijal. نعم، نكتفي بهذا القدر. وقال ابن شهيد الأندلسي يصف برغوثة aina li sana miana. Kuna swali rijal mpaka hapo? Naam, wapi?
Hiyo ya mwisho katika hii ya nani ya tisa.
Ya tisa.
Ile ya tisa hiyo.
Oh, ghadruhu bil khalili. Khalili nan? Khalili kipenzi, rafiki. Ghadruhu yani ile khiana anomfanyia yule rafiki yake. Amhubbuhu lilghayr, ama ni kwa sababu ya kumpenda adh-dhalal, yule mtu dhalal. Tunaelewa dhalal tukisema tunafsiri vipi kwa Kiswahili? Dhalal, mtu dhalal, mpotevu, mtu mwenye hali mbaya. Am annahu ka'aishi al-adibi, am kwa sababu maisha yake ni kama maisha ya nani? Ya adibu. Na tumetoa mfano adibu maisha yake ni ya kimaskini. Kwa nini mnawachukia wazee ama maisha yao kwa ajili ya waskini, ama kwa sababu upenzi lako kwa ajili ya kama vile mmempenda mle mtu adh-dhalal. Kwa hiyo hapo itakuwa ni takbih. Naktafi bihadha alqadri. Subhanakallahumma bihamdi nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Inshallah darasa linakuja taingia tashbih almaqlub, tutalizungumzia lote inshallah, ili Jumamosi inayokuja inshallah tuzungumzie balaghatu tashbih, ama ikiwezekana tutajumuisha na tashbih almaqlub ili tuingie katika alhaqiqatu walmajaz. Sawa Muhammad, inshallah Allah tupe tawfik inshallah, atupe pia na sadadi katika kuanza kama tulivyoanza na nishati, inshallah tumalize kwa nishati. Kwa maana siku ni mbili tu tujitahidini inshallah. Subhanakallah. Inshallah maliza kufunga. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam.